Si munaanza maisha. Anasema ako na mimba yako ya twins. Austin ni nani kwa maisha yako?
Austin ni nani?
Babe, who is Austin?
Kwa nini anakuambia "My love, I enjoyed the other night with you"?
Austin ni one of my ex. Huyo ni wa kitambo, hizo ni text za kitambo umesoma.
Si za kitambo.
Ni za kitambo, imagine. Mimi niko tuna mtu mmoja.
Mzee, mzee. Ukikumbuka date ya leo, hii kitu ni ya juzi. Literally juzi. Huyu mzee ametext huyu msichana anamwambia, "My love, I enjoyed the other night with you."
Gold digger.
With you.
Huyu akajibu akasema, "But the problem, babe, it was too short."
It was too short.
Ooh.
Babe, who is Austin?
Eh.
But baby, you trust me, right?
Nah, Suse, tebu ngoja, tebu ngoja, tebu ngoja.
Unajua labda watu wamepanga mambo, you trust me.
Who is Austin?
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, nimesema I want us to keep on subscribing, and I also want you to tell me where you are watching us from. Kama uko Europe, kama uko the US, if you are in the Middle East, nataka mniambie where you are watching us from. Now, as you do that, also make sure you like this banger, because like I said, if we want to expand our territories, if we want to move forward, we have to keep on liking, we have to keep on subscribing. Tukumbuke our goal is to get to 300,000 subscribers, na tuko tu bado watu kidogo sana, okay? So to make sure tunafika hapo, because it was a challenge and we were supposed to have already gotten there by now, si ndio? And of course, kama kawaida, mimi niko back in the Garden of Eden na nimekuwa hapa na bado tuko hapa na familia ya Mr. Ogola na mke wake Janet ama mama Miles. Na mama, wewe unaniambia umekuwa na shida sana kwa hii ndoa yako, na sio shida ya pesa, kwa sababu Mungu amewabariki, mumekuwa financially stable, you are even landlords, kwa sababu mko na manyumba na mko na tenants, na one of the tenants ndio amekuwa akifrustrate marriage yako.
Yeah.
Na sasa tumekaa hapa, Sharon, naona you are smiling, but you have said a lot of things here. Wewe umetuambia you don't deal with the caretaker, you only deal with the landlord.
Because I choose happiness, it's a small world. Mbona nijipe stress?
So ukideal na caretaker hiyo ni stress.
It's not caretaker, me would na landlord.
Kudeal na caretaker kwa nini huwezi?
From the word go, nilimit to the landlord, si caretaker.
Okay.
So angeni introduce kwa caretaker, ningekuwa na deal na caretaker, but now alini introduce kwa nani? Kwa yeye mwenyewe, of which ni landlord.
Okay.
And I'm okay, I'm not complaining.
And you have also mentioned a few things here. Wewe you are not just a tenant kwa hiyo nyumba, but wewe bado umeenda kwa Mr. Ogola here and you didn't know about that.
Yeah, I didn't know about that. So nataka nikuulize tu swali moja. Juu hukuwahi niambia, sasa ndio nimekuja kufind out Sharon alikuwa amekuja kwetu. Alikuwa amekuja, first of all, niko na swali tatu. Nataka na unijibu, be frank.
Ndakujibu.
Uniambie.
Ndakuambia.
Haya, ya kwanza. Sharon kwanza alikuwa amekuja kufanya kwetu nini? Haya. Ya pili, hiyo siku before nitoke niende business, niliacha kuna nini, niliacha Anita kwa nyumba. Anita kwani alikuwa ameenda wapi? Na ya tatu, between me and Sharon, unataka aje? Niambie tu sahi tujue. Yeah.
Sasa unataka nianze kujibu gani ya kwanza?
Yenye utaanzia, yenye unataka wewe.
Okay, ya kwanza Sharon alikuwa amekuja kufanya nini? Si ndio?
Yeah.
Sharon alikuwa amekam kucheck up on the kids.
But uliniambia? Did you tell me?
No, no, sikukuambia because tena ulitoka in a bad mood.
Yeah. Bad mood aje? Na hiyo siku tuliongea vizuri na wewe nikitoka kwa hiyo nyumba.
No, ulitoka in a bad mood na hiyo energy jo. Unajua mimi ni mrasta jo, napenda vitu positive. Hiyo energy ilikuwa negative, nikaona hakuna haja ya kushow.
But si niliacha tumepangana na wewe na Anita alikuwa around.
Unaona?
What happened about, yeah.
So ya kwanza, swali ya kwanza uliuliza alikuja kufanya nini?
Yeah.
Alikuwa amekam kucheck up on the kids. Ya pili Anita. Anita alipata emergency kwao.
Sharon alikuja kama nani?
Sasa unajua mimi nilimuita,
Juu mimi simtambui.
Nilikuja kama mimi, kwa kuna shida by the way.
alikuja kama yeye.
Nilikuja kama mimi kusaidia wakati wa hauko for the time the whole week haukuwa.
Unakuja.
Some part of the days nilikusaidia kulea watoto wako na kudwe as a, nilikwambia niko na good heart, right?
Anita alikuwa amepata Sharon, tebu kidogo.
Kukusaidia tu.
Anita alikuwa amepata emergency call kwao. Sasa siwezi deal na mambo mingi plus watoi.
Lakini did you tell me?
And Sharon was there, akaamua ku volunteer, imagine tu roho safi tu.
Yeah. Yeah. Kwa nini ukachoose tu Sharon?
I have a sister. Kwa nini kuita sister yangu ama sister yako ukachoose Sharon? Why?
Mimi niko karibu.
Sharon ako karibu.
Mimi niko, alafu let me ask you one thing.
Na si wewe pia unajua fimbo ya mbali ndio inaua fimbo ya mbali haiui nyoka bana.
Una complicate hii issue. Wakati Anita alienda, mbona kuambia?
Your sister. Anaishi tu hapo around.
Let me ask you one thing. Wewe ndio una time na familia yako because Wakati Anita hata alitoka hapo for those days, how comes haukujua unasema you have a sister?
Hauna time.
First of all, hata Anita mwenyewe hakuniambia.
Kwa nini wakwambia? Why is it you don't check? Kwani hizo CCTV ziko hapo za nini?
Nilimwambia, niliuliza huyu hajai niambia anything. Mimi nimekuja kufind out leo. Ati kumbe hata ati kumbe ulikuanga kwangu.
Kufind out leo. Mimi nilikuja na nimekuambia kweli, I took good care of your kids and everything was okay. That's why you never complained that time.
So Mama Otieno, Mama Oti, Mama Oti, in the name of respect, mimi nilikuuliza two questions hukujibu.
Mbona complain leo?
Me, I'm going to answer the third question. Umeuliza mimi, wewe na Sharon, mimi na wewe natakaje? Now that we have the Sharon issue. Unaona? You're my wife. Unaona? Mother of my kids. Ngoja, ngoja, ngoja. Unapenda kuoverreact. Na hizi ndio vitu zinapatia Sharon upenyo.
Hapana, ni unafanya na overreact.
Hizi ni mapanya Unajua ukioverreact.
Zile vitu zenye unafanya. Unaweza leta aje stranger kwa nyumba yangu?
Focus on just the two of them.
Ukioverreact, Sharon anapata route ya kuingia kwa roho yangu.
Lakini kwa nini unaleta stranger kwa nyumba yangu?
Mama Oti, Mama Oti, jifunze kusubmit.
Na mali kuna wa kwanza watoto. Hakuna submit nini na kwanza mimi ndio hata nimefanya sahi at least tumeinuka.
Unaona? Hizi ndio vitu zinafanya Sharon anapata time in my heart.
Hii biashara. Lakini sikuangi there for you.
How submit? Sahi hata sijamaliza kujibu hii swali, ushaanza kuruka.
Some in your heart. Some in your heart and you don't say.
Eh?
Oh.
You don't say I'm in your heart.
Hapana, hapana.
It slaps well. I feel good. No complaint.
Nilikuwa najibu swali hapa.
Usijitetee, me, I'm okay with that.
Babe, babe, acha hizo bana. Babe, usitake it personal.
Oh.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Oh.
Babe, tulia.
Mnaitana mpaka babe mbele yangu.
Hapana, huyu ni caring tena.
Oh, ni normal.
Hebu kwanza niulize swali mzee.
Normal, kuitana babe.
Ngoja kwanza ma'am. Ngoja kwanza. You know, if you are going to disrespect your wife here and keep laughing the way you are while calling this lady babe na udhania tutanyamaza, you will walk out of my set and go.
Babe. Babe.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Au unajua nilikuwa najibu hiyo
Babe.
Ngoja kwanza ma'am, ngoja kwanza ma'am.
swali.
Because I need seriousness here. If you don't care about your family, tafadhali amuka enda. Sio lazima ukue hapa by the way.
Mpaka unambabe mbele yangu.
No, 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 hapana, I care about my family.
Sio lazima ukue hapa by the way.
I care about my family.
Kwanza first of all, kwanza ulikuwa umeniambia ni mti ulio na matunda ni nini mimi sina?
Hapana.
Ni nini sina? Ni nini sina? Eh? Ni nini sina?
Hauna hizi mama.
Hata kama sina niko na hizi nimekushinda.
But still I helped. Nilifanya kusaidia.
Kusaidia nini kwa nyumba ya wenyewe?
I helped you.
Hapana, babe, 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 hebu kaa.
Yeye hana nini? Yeye hana nini?
Yeye mwenyewe anajua ako na issues hatuwezi sema hapa.
Babe, please, hebu kaa chini. Babe, babe, please, please,
But najua
Mimi sinakupeanga kila kitu.
kaa chini, kaa chini, kaa, babe, please.
Wewe ni nini unakuja kwa nyumba yangu? Ni nini unakuja kufanya kwa nyumba yangu? Kwani unanikosea heshima? Kwani unanikosea heshima?
Mimi nilikuja kusaidia.
Akusaidia nini? Uliniambia?
Usinishike hivi nikasirike by the way.
Hapana, kasirika. Kwani unakuja kwangu?
Usinishike hivi nikasirike.
Unakuja kwangu kwa nini?
Na si mara moja utadu.
Kwani unakuja kwangu?
Utadu.
Mimi naweza nikakupiga vibaya, naweza nikakuchafua vibaya.
Don't touch me.
Naweza nikakuchafua vibaya.
Usinishike.
Eh? Unaona vitu zenye unaniletea wewe?
Hivi ndio unafanya ndio maana mtu wako anakujanga kwangu.
Mpaka nakosea respect. Unanikosea respect. Mpaka mtu unafanya mtu ananikosea heshima.
Jikalishe chini. Jikalishe chini usolve hizo lakini usinishike hivyo next time.
Babe, babe.
Don't babe me. Ndio babe wako hapa.
Mama Oti, Mama Oti, tafadhali.
Don't. Don't.
Tafadhali.
Usinishike hivyo next time.
Mama Oti, tafadhali.
Mimi nitakuchafua.
Mama Oti.
Msichana.
Utaona aje?
Wewe wewe utafute bwana wako.
Wewe ndio umesimama na mimi nimekaa, umefanya nini?
Kwani unakuja kubreak nyumba yangu?
Kwa raha zangu.
Na unakuja mpaka kwa nyumba yangu na uko very much comfortable.
Na nitakuja na
Wewe ni nini sijakupea?
Mama Oti, tafadhali.
nitaendelea kuja. Sihami sahi by the for your information.
Utahama.
Sihami sahi.
Kwanza leo utalala kwa hiyo nyumba yangu. Leo unatoka, utahama.
Nishajipanga. Utaona.
Eh?
Leo halali kwa hizo rentals zenyu.
Leo ulali, leo nayo ulali.
Okay.
Anza.
Kwani wewe ndio mwenye hizo rents?
Of course I own it.
Unajifanya uko busy, uko busy, uko busy.
Mimi niko
You don't take care even kwa watoto wako.
mimi najifanya busy.
I'll be there and I'll be helping. Na I'm okay, very comfortable.
Najifanya busy, niko na kila kitu yenye mimi nataka. Wewe kazi yako ni kushinda ukiombaomba.
Hata mimi niko na kila kitu nataka, nakaa kukosa nini?
Wewe ni ombaomba. Wewe utakosa juu.
Juu nimeweka lines ama umeweka wig ama
Wewe kwanza hii ni nini umeshuka kwa kichwa?
ama unless you
Umeshuka nini hizi vitu gani hizi kwa
Mama Oti, Mama Oti.
tell me, unless you tell me.
Please, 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 please.
Umeshuka nini hizi kwa kichwa? Na unaniambia?
Kalisha chini, kukalisha chini.
Hebu come, come.
Eh?
Please, please.
Ah, don't touch me,
Nikukaa utakaa chini.
Ngoja, ngoja, ngoja.
don't touch me, don't touch me.
Please, please, please. Kaa hapa, please.
Ni hivyo unawaka moto ndio maana unaachwa.
Mama Oti, please.
Ah, kwa nini unanikosea
Kwenda huko.
Please, please, Mama Oti.
heshima kwangu?
Nilikuwa nataka Mama Oti.
Si utafute mume, wewe ni mrembo, tafuta mume wako.
Eh.
Ya, ni nini
Mama Oti, please.
Nani alikwambia sina?
nakuasha na mabwana za wenyewe?
We, hebu relax.
Nani alikwambia sina?
Ah, si relax kwanza, usinishike. Don't touch me. Kwanza songa huko.
Yeah, You are sitting here disrespecting your wife.
Songa.
Ukiita huyu msichana babe kwa nini?
Can I say something?
No, before you say. Ma'am, ngoja. Before aseme chochote. Mimi I have a question for him. Before you say anything, why were you calling this girl babe?
Yeah, mbele yangu.
Kwa nini umemuita babe?
Naweza ongea.
Na siwezi sikia vibaya.
Naweza ongea.
Ukijibu hiyo swali, ukijibu hiyo swali. Yes.
Moderator, naweza ongea?
Yes.
Okay, let me say something.
No, say why you are calling this girl babe.
Unajua naweza sema hivyo because
Songesha kiti yako hivi nikuone pale please. Yes.
Okay, sir. Si mlikuwa mmenifukuza?
Unataka kukaa huku na huyu msichana?
Ukae pale hivyo na
Acha
Mambo zetu na kuanga hapo.
Moderator.
Ndio maana nimeingilia mambo yenu.
Na matunda. Hai, matunda hiyo yote. Ni nini umekosa hapa?
Mama Oti, tulia. Tulia Mama Oti. As I was saying, moderator, as I was saying, by the kwanza nimemkosea heshima Mama Oti, I'm sorry. I'm very sorry for that. Unaona? But as I was saying, by the way, you know, Sharon ana roho safi. Unanipata?
Oh.
She's a tenant.
Huwezi simama unishike hivyo na nikaa hapa, niko hapa because of him, not because of you.
Hata mimi ni wewe ndio umefanya hata nikuwe hapa.
You should know
Me, I was the one answering the questions, moderator.
Sababu ya wewe.
Wewe.
Niko na drama juu wewe ndio umenikosea heshima mpaka unakuja kwa nyumba yangu.
Mama Oti, please relax.
Tuliza ni ujiheshimu.
Hata wewe jiheshimu.
Ujiheshimu kama mama watu wawili.
Mama Oti,
Yes, of course, a very proud one.
Mama Oti, tebu sikia kidogo. Wacha niongee moderator tafadhali.
Okay.
Mama Oti, tuko na history.
Usaidi unajua tuko na history.
7 years aki Mama Oti. We have kids aki. Eh? Unanipata? What I have with you is deeper.
Ukienda ukilala kwa Sharon unajuanga hizo vitu zote.
Mama T,
Ni nini unaendanga kutafuta huko yenye hakuna hapa?
Mama Oti. Nini hiyo lazima ajue na mimi najua kila kitu.
Hiyo chakula yenye anapikanga mimi sijuangi kupika.
Mama Oti si kwa ubaya Mama Oti.
Hiyo screen yenye unaendanga kuwatch huko mimi si hatunanga TV kwa nyumba.
Sio hivyo, sio hivyo. Nini sasa? Moderator unaona hata anipei time niongee.
Ni juu.
Yeah. Anipei time niongee.
You have disrespected your marriage.
So utaacha uongee aje?
Acha nikwambie kitu moja. Unaona sasa because she's not giving me time to talk and Sharon will listen, I go to Sharon to vent my anger.
Na tumeweka private huku unajua. Tumeweka private huku unajua. Ulikuwa unajua.
Moderator.
Umeona nikiingilia mambo yako.
Action yako ndio ilifanya nijue.
Moderator. Moderator.
Yes.
You know, can I say something, moderator?
Yes.
You know, unaona ndoa ni kama boxing. Unajua boxing? Ile akina Mike Tyson. Unanipata? Boxing, can you describe how it's done, moderator, tafadhali?
Si ni kupigana ama?
Alafu wanapigana round ikiisha, what happens?
Kuna winner.
Kwa boxing.
Kila mtu anaenda kwa kona yake.
Nice. Unapata? So ndoa iko hivi. I am the man, I'm going out to hustle. At the end of the day, hiyo round imeisha. Naenda kwa my corner. What happens kwa hiyo corner?
Kwa hiyo kona sasa ni hapa.
Kwa hiyo kona hiyo boxing, nini inafanyikanga kwa mtu ana fight?
Si unaongeleshwa na nini wako coach?
Wanakuongelesha, Wanakutuliza wajua.
wanakupea maji.
Sasa mimi nikitoka kupiga kazi huko nafaa nikuje kwangu sasa kwa hiyo kona yangu bana kama boxer.
Okay.
Sasa huyo anafaa nitulize bana, hantulizi.
Oh, sasa ukinikosea heshima nikutulize.
Hata saa hii najaribu kuongea hatulii, niongee bana.
Siwezi tulia juu umenikosea heshima, siwezi tulia. Kwanza umenifikisha hapa.
Mama Oti, by the way, Mama Oti, tafadhali.
Hatuwezi fanya nini?
Mama Oti, Mama Oti, Mama Oti, Mama Oti, Mama Oti.
Unasikia mpaka venye ananiambia?
Mama Oti, Mama Oti, sikia tafadhali.
Wewe ni gold digger. Gold digger, unataka vya Unajua nikipatana huyo hata hakukuwa na kitu.
No.
Tulianzia single room.
Mama Oti, Mama Oti.
Tulianzia single room.
Mama Oti. Sharon, Sharon, Sharon.
Unaniambia shida zako nikusaidie aje?
Hello,
Nilipata from the scratch.
Moderator, moderator.
Tengeneze, huyu nilishatengeneza.
Tebu uliza Sharon ana miaka ngapi?
Sharon, uko na miaka ngapi unaulizwa?
26.
Sasa babe,
I turned 26 recently.
Oh, Gen Z sasa kuja haribu boma yangu.
Ni Gen Z.
Haya basi utachukuana naye basi uende.
Babe, siwezi acha. History yetu iende hivyo babe.
Utachukuana tu basi na yeye, muende na yeye. Si umesema ni Gen Z, mimi nishazeeka. Si mimi ni mzee.
Unajua sasa babe, Mama Oti.
Unamuita babe vile unaniita babe, unamuita yeye Mama Oti. Mbona unaniita unamuita babe vile unaniita? Like
so unasikia vibaya.
Sharon acha hiyo.
Inanihusu juu my husband.
Sharon.
Mimi ndo nili
It's my fiancé.
Vitu gani?
Sharon, Sharon, Sharon.
Utadu what? Utadu what?
Sharon.
Nimedanganya hadi na hiyo rent imeshakuwa ya like everything imekuwa yangu.
Sharon, Sharon.
Tumechange information.
Information gani? Mimi ndo niko na hizo mapapers.
Sharon, Sharon, Sharon,
Oh.
Go and confirm.
Sharon.
Go confirm everything.
Sharon.
Certificates and everything. Yeah, go confirm. Kwani unadhani mimi ni mjinga? Na kwa aje?
Wewe ni gold digger. Ushaweka sign wewe ni gold digger.
Moderator.
Nani hapendi pesa?
Moderator.
Okay.
Please take over. Mimi wamenishinda.
Sasa mimi niko na swali kwako.
Niulize.
Kwa sababu what I am seeing here ni huyu msichana sasa pembe zimerefuka. Ana disrespect mke wako ukiwa hapo.
Kusema ukweli ni pembe kurefuka. Me, I'm just saying the truth.
Si pembe kurefuka, unajua, moderator.
I've also secured my future and I'm okay with him. So wewe mbona unataka like kunichapa and everything?
Sasa kwa
Nyinyi shida zenyu msort out.
Sasa moderator.
Nyinyi shida, umeona nikikuingilia shida zenyu msort out nyinyi wawili, msini involve.
Juu yeye hapa ni tangu kuwa na yeye ndio nyumba yangu kwa boma yangu hakuja kuwa na peace.
Kwako wow, ukae uko sasa itakuwaje ni boma yako anymore?
Na kaanga.
Kwenda.
Yes.
Kila siku busy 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 huko mama chama, oh mama chama manini, oh tuko huko tuko huko uko unataka kwa all over. So please leave me alone.
Mimi niko busy natafutia familia yangu.
Let me enjoy.
Sasa wewe unataka sisi tukutafutie ukikaanga tu hapo very comfortable kwa coach.
Na hakuna kitu utado.
Oh, hakuna kitu utaju.
Sitoki.
Watch me. Watch me. Kwanza leo ulali kwa hiyo nyumba. Watch me.
Nimekwambia sihami.
Nimesema Read my Eh?
Mama Oti, Mama Oti, Mama Oti. Sharon, huyu Mama Oti anakuanga na kisirani, anaweza bring the house down. So Mama Oti,
Hiyo nyumba hata naenda kutoa mlango leo na hizo vitu itupwe nje.
My baby supporting me, sina shida na wewe.
We, Mama Oti, Mama Oti.
Utashangaa sana, utalilia kwa choo.
Mama Oti. Mama Oti.
Utalilia kwa choo.
Usiache.
Mimi already niko na mali, niko already niko na pesa, si kama wewe ni beggar. Wewe ni beggar.
I can never be a beggar.
Unatafuta ule mwenye ashatafuta.
Maybe in your dreams.
Mimi nishajitafutia.
Maybe in your dreams.
Mimi nishajitafutia my friend.
Shauri yako.
Eh, nishajitafutia.
Na mikono yako.
Niko mikono yangu hivi nikipata na hata mwenyewe anaweza akakwambia wewe ni kazi yako ni kukaa ungoje ulipiwe rent.
Mama Oti, Mama Oti, Mama Oti.
Unalipia rent. Ai.
Huyu ni tenant bana.
Tena kwanza naama leo kwa for your information anaama leo.
Mama Oti, pole.
Mtaenda huko kupendania huko mbele.
Mama Oti, tebu ngoja. Mama Oti, hii mambo tutaongea kwa nyumba.
Mbali. Hakuna cha kuongea. That's why tuko hapa.
Niko hapa because of not you.
Mama Oti. Kwanza moderator, Excuse, moderator, there's something I want to say.
Uamue kama ni yeye, kama ni mimi.
The first thing, Mama Oti, you are saying I have disrespected the marriage.
Yeah.
Ati wewe ndio umedisrespect.
Hakuna.
In what way, moderator? Number one, nilikuuliza swali. You've never answered that question. Between my neighbors, the tenants, and you, nilioa nani?
Sasa hiyo swali ndio utashinda
Si utashinda ukiuliza hiyo ndio unashinda ukijidefend.
Sikiza, now that I married you, unanipata?
Nayo.
Kulikuwa na legitimate channels za kuleta hii issue. It is very disrespectful mambo ya boma. Unasikianga wazungu wanasema nini? You do not wash dirty linen in public.
Hakuna, lakini kama nimekuuliza Sharon ni nani, umeshishi ukikataa na mnaongeanga mna chat.
Unasikia Sasa hii Hii mambo
Na Sharon anakuja hapa kudisrespect mke
huko. Anakuja kwa nyumba yangu.
Nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
So wewe unaniwastia time kuja hapa kunigombanisha.
Wacha nikuulize swali.
Hata una adabu.
Wewe, Mama Oti.
Una adabu.
Mama Oti.
Una adabu kuniita hapa mali sijui nime respect my bae kuja hapa kuni disrespect.
Huyu si babe wako. Mimi kwanza umeniwestia time plus pesa.
Umeniwestia time na kunishautia.
Leo pesa mingi sana. Sasa inafaa kuwa nilikuwa
Punguza kelele, utunze ndoa yako basi.
Acha niseme hivi. Mama Oti, let me ask you a simple question. Wacha nikuulize swali. Eh? Tukioana tulikuwa nani? Tulikuwa mimi na wewe.
Mimi na wewe peke yake.
Hii mbogi yote.
Ukaleta Sharon, ukaongezea Sharon ndo amekuja kuharibu.
Na si umwambie ukweli nini unaenda sasa kwa tutakuwa tunaficha kila siku. Si umwambie ukweli.
Unajua.
Si umwambie ukweli.
I was waiting for the right time.
Hata mimi niko expectant.
The right time to do what?
Ooh, you are expectant.
Yes.
I was waiting for the right time.
For twins. Yeah.
Okay.
Utado?
Expectant for him.
For who?
For him.
Okay.
Oh, congratulations.
Nilikuwa nangoja for the right time.
Sasa leo utaenda kulala kwa takataka na watoto wako.
Mama Oti, Mama Oti tulia.
Hakuna.
Wako utanisaidia na watoto wangu.
Sahi.
Ni life ya sahi.
Simu yangu hata nipige simu mlango itolewe.
Men wako allowed. Men wako allowed kwa
Hiyo mlango inaenda kutolewa leo, ujue mahali utalala.
Hapana.
Wewe unijui, ni kunisikia unanisikianga.
Mama Oti. Mama Oti.
Men wako allowed kufanya nini?
Mama Oti.
Men wako allowed kuwa na more than wives wanataka. As long as me I respect you, you should respect me. Usiniite kwa meeting kama huku nigombanisha.
Mama Oti.
Huna adabu.
Utadu nini?
Hauna adabu.
Sasa I'm going to be a mother and everything.
Mama Oti, yawa. Mama Oti.
Tunapendana.
I am very sure hiyo mimba hata si ya
Sasa ngoja, let me ask you something.
Unajua sasa ndio tumeamua kuambia utadu.
Oh, okay.
Sasa hakuna, ni wewe ndio umeamua kusema kwa sababu huyu mzee he's not even saying anything.
Because he loves me and he respect me and I respect him too.
Do you know?
Mbona yeye ana overdo?
Do you really think this man respects you?
Mnafanya upuzi.
Yes, we love each other and we respect each other. That's why hatukuwa tunakuindulge, hatukuwa tunakuinvolve.
Lakini unanikosa, unanidisrespect.
Wewe Wewe unakosa amani na wewe ndio unajidisrespect mwenyewe.
Hakuna.
Hata kukosea matenant wangu huko, hata kushinda ukipigia bwanangu, tuko kwa nyumba tumekaa hivyo mastare.
Tenants ni wako ama wa mzee? Tenants ni wako ama wa mzee?
Simu ni wangu juu pia mimi I own that
Na sasa Mama Oti.
So mzee akiwa hapo,
nini.
Mama Oti.
Apart from that house by then niko na mabiashara zangu.
so mzee akiwa hapo na ni wako, that's everything.
Yeah.
Nani amekwambia ana business hata kama I do all I thing? Nani amekwambia sina?
Wewe hauna.
What
Mama Oti.
That's why hata nyumba huwezi afford kujilipia.
naweza kaa na mzee wako, naweza kaa na
Na ni 5,000.
Ah, na ni 5 only.
for the
Si uniambie nikulipie 5000 on kwangu ni kama chiko, ni
Thank you God. I can afford. I can afford
Mama
change.
that.
Oti, Mama Oti.
5000 kwangu ni change.
Afford. But hapa stoki tumefanya a lot
Mama Oti, Mama Oti.
Tutoke.
together. Na this stoki
Okay.
Oh,
sahi.
So hautoki?
sasa unafikiri utamfunga juu ya watoto?
Kula karoti hata macho ione vizuri mama. Jipange kwa maisha.
Ah, mimi am good.
Mimi stoki sahi hapa.
Mambo na macho wachana nayo. Hii kwanza peke yake hata huwezi uka afford. Unaona hii?
What do you think?
Ai, huwezi uka afford kubuy hii peke yake.
Na basi he can afford me.
Ikiwa 5000 inakushinda kulipa rent.
He can afford me, so I got no problem.
Oh, for your information, watch me.
Yeah.
Yes.
Yes, you hear me?
Watch me.
Sasa what you are going to do, kwa sababu wewe ni kama unasema hapa utoki because you are taking advantage of this family's wealth.
Eh.
What do you think?
Haulipi rent, uko tu hapo.
Uh-huh.
Bibi hajui, una make commotion kwa other tenants.
Na sasa tuko na kwa lawyer, the part of the property inaenda kwa for my kids. Yeah, for the twins.
Hey.
Oh.
Okay.
Yeah.
Now you see, we cannot even believe you kwa sababu uko na uongo mingi.
Alafu mimi sijakuja kuombe. The man came to me crying at I don't niko kwa in a relationship where there's no peace, there's nini nini. Nikamwambia go look peace. Akanikuja akakuwa na stick kwangu. Sasa mimi kama ame find that peace from me, nitafanyaje?
So he came to you akakwambia hakuna peace kwake.
I also found peace. Yes.
Eh.
Bibi yake kila time ni kutoka machama akiwa kwa nyumba ni kelele and all stuff. I take care of kids. Me, I was there to help. Okay? So if I'm there helping, tumekuja tuka build something, me I'm okay as long as taingilia mambo yake niache pia mimi niwe in peace.
Utaingililia mambo yake aje na unakuja mpaka
Mama Oti.
Mambo
kwangu unani
Mama Oti.
yako.
Kwa space yako.
disrespect, unapigia mpaka bwana yangu usiku wa manane simu.
Ah ah.
I have freedom.
Oh, you have freedom mpaka kwa
Mama Oti.
Kama mtoto wangu anataka kuongea na yeye, yes, watoto wangu kama wamenipea psyche ya kuongea na mtoto wangu, why not?
mabwana za wenyewe. Oh.
So you have freedom to do whatever you
So ni mtu wako.
He sings, yeah, he sings for me, he
want.
Oh.
massage me, I feel good.
Na wewe utasema aje ni mtu wako pia?
So hatufichi anymore. Tulikuwa tumekurespect lakini sasa hatufichi anymore.
Juu yeye anasema ni mtu wako.
So utadu?
Sasa unajua Mama Oti, kwanza umeni expose bana.
Maneno hakuna.
Ah, si mambo na kukuexpose.
Eh?
Hii mambo yote nilikuwa nataka ikuje kwa
Na unajua mimi napenda mambo.
Na sisi
light.
Mama Oti, wewe unajua mambo yangu, mimi napenda
tumwambie tu kweli babe, tumwambie tu kweli.
Na uache kuita bwana yangu babe.
mambo. Mambo inafuatanga mtaratara Mama Oti.
Tutakosana vibaya. Uache kuita my husband
Eh?
So acha kuni point.
babe.
Mama Oti.
Nitakuchafua. Ndakuchafua na nienda nikushukishe hiyo nywele.
I feel nice.
Mama Oti, nilikuwa nakwambia we unajua the way I do my things. Eh? Now hata we unajua the procedures I took. Eh? Kukunyuomoa, unanipata? Kukulipia mahari. Well, you know I'm a man of procedures.
So ukiwa man of procedures unikosea respect na huyu msichana huyu.
Unanipata? Eh? A man of legitimacy. No, you know, acha nikwambie kitu moja.
Mpaka anakuja kwa nyumba yangu. Alikuwa anakuja kufanya nini?
Ah, ah, unajua Mama Oti,
Kwani hiyo nyumba ni yako?
Ni yangu.
mimi sikiza
What shows ni yako?
Ni yangu.
moderator, moderator, you
Yes.
Ni yangu mimi ndo.
know Mama Oti, mimi I'm a Luo,
Unaweza pata hata everything imechenjiwa.
Oh.
unapata?
Yes.
Na in Luo kuna ceremony, nanielewa? Sisi culture yetu inahitaji ceremony. So mambo kama hii, unajua sasa huyu kwa Kijaluo tunamuita nyieki, is like your second wife,
Nyeki.
Yeah.
Oh.
anakusaidia kwa mambo ya kiboma, unanipata?
Huyu ni second wife.
Ah, ah.
Hey, kwa hivyo in short huyu ni second wife, si ndio?
Ah, ah. Sasa hamtaki niongee sasa.
Stop laughing. Stop laughing. Oh, unacheka unaona umefanya kitu ya maana.
No, no, you don't want me to talk. Moderator tafadhali, Mama Oti,
Umefanya kitu ya maana.
Hutaki kuambia ukweli.
Mama Oti, na ndio kwa maana I decided.
Ukweli ya nini?
Acha maneno.
Wewe utafute bwana yako, achana mabwana za watu.
No, ndio kwa maana I decided.
Sitoki.
Kwa sasa hii this was too much for me.
What? Wewe ngoja.
I want peace.
Nyeki huyu ni mke wako wa pili.
Eh?
In short, tuambie tu tujue.
Sasa what?
Kwani hiyo mimba unadhani ilibeba bure bila kulipa mahari?
No, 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 no. Madam moderator, can I say
Oh.
Ha?
something?
Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Yeah.
We are not talking to you. You are not the husband here.
Eh.
Moderator, naweza sema kitu? Kuna kitu inaitwanga procedure na ceremony. For example, moderator, si wewe ni Mkenya? Si unaonanga vile president anavotiwa, si ndio? Alafu kuna petition, alafu kuna time ya swearing in. Unanipata? Hiyo si ni ceremony? Sasa huyu tulikuwa kwa ile swearing in, bado ceremony haijafanyika.
Oh, kwa hivyo ushapeleka mahari kwao, si ndio?
Unanipata? Ah, ah, Mama Oti, na ndio kwa maana
I'm pregnant.
Ushapeleka mahari kwao in short.
unaona hii pressure ni mingi.
Wacha ku beat around the bush.
Moderator, thank God you are not in my shoes. Hii pressure ni mingi.
Pressure gani?
Wewe kama ungeenda nje hivi ningekupea pressure gani?
Unanipata? Sasa unaona, hata
Eh.
Moderator, I don't want to lie.
nikiwa hapa I don't feel peaceful.
Moderator.
Hii ni nduru mingi,
You don't feel peaceful in
I don't
my eardrums zinalipuka.
your house. Sasa mimi what I want to
Moderator, for
Eh?
know.
real, for real. I don't want to lie. Me, I'm happy with him and that's why hata asha kuna venye Mahari imelipwa, even I'm expectant and I'm
Sasa
Tuko
okay with it.
what we will
ma
I don't lie.
not sit here and do is you lying to us.
Don't lie. I love him.
Whatever you are saying is lying to us.
No. I love him. We love each other.
Producer, nisaidie na simu ya huyu msichana. Nisaidie na simu ya huyu msichana because I want to see what you guys have been talking about. Na relationship yenu imekuwa ikiendelea aje?
Maybe hata hii mimba si yake, unataka kumwekelea juu ako na kakitu.
Moderator, you are
Umetoa wapi confidence ya kusema hivyo? Tukiwa na yeye ulikuwa hapo.
Juu maybe ako naye. I don't know and I don't care.
Tukiwa na yeye ulikuwa hapo. So watch your mouth.
Lakini wachana na bwana za wenyewe.
Wacha kurusha rusha mdomo.
Wachana na mabwana za wenyewe.
Wao ndio wananifuata mama.
Wachana na bwana za wenyewe.
Wao ndio wananifuata.
Hebu mama niwekee hapa namba ya mzee wako.
Hatuna unataka tuko kitu yenye imeshaundwa peke yake. Jiundie.
Niwekee tu hapa namba ya mzee. Nataka nione ameseviwa nani hapa.
Lakini moderator, wewe you are blessed.
Wewe
Yeah.
Huyu Mama Oti bwana has been too much for me yao.
tulie tu mzee. She has been too much.
Oh, too much. So nafaa tufanye aje?
Niwekee namba.
Koko ni mingi.
I understand them.
Hey, unaona? You see what I've been going through?
Yeah, I understand you.
Hii ni psychological trauma.
I'll give you that peace.
Haya.
Oh, okay.
I'll come for it.
Sasa
Mama Oti.
Yaani hata uko na nguvu ya kusema hivyo.
hebu tutulie.
Minoti yawa, nyamaza kidogo.
Let's relax.
Nipige ushikwe, niko na mimba mimi, nipige ushikwe.
Mimba gani?
Let's relax.
Mimba gani?
Tebu relax, moderator.
Dabado.
Tutulia, tutulia.
Take
I have a lot of
Oh.
over, take over.
surprises.
Tutulie. Hizo surprises zako we don't want to hear them, okay?
Yeah.
Wewe jiwekee hizo vitu zako.
Jiekee wewe tu ni unataka ku
So unamsupport?
Umeweka namba ya mzee wako hapa kwa simu ya msichana, amemsave my tea. Hiyo inamaanisha nini?
Yeah.
My tea.
Ni chai yako.
My tea. Yeah. He makes me hot.
Kahawa.
Oh.
He makes you hot.
Anakumake oh, okay.
It's real in life. Mbona mna overreact? It's real. See, he's my tea. What's funny there? Like, why
Lakini hiyo amenisave poa.
Hiyo ndio anakumaking hot, si ndio?
surprise? Wacha kuniuliza maswali mingi.
Hapana, lazima nikuulize.
I'm not here because of
Mama Oti yawa, tulia. Tulia.
So ngoja kwanza. So you make her hot.
Oh. Yeah.
You make her hot.
Siendi anajua hiyo hit nampea.
Mama Utina mdomo.
Oh, okay.
You are too much.
Hey,
You are too much.
Nipe space, niko pregnant.
I am not too much. I am expressing myself how I feel.
Walai. Give me space.
Mama Oti, you are too much.
Sasa hebu mzee nataka unyamaze because I don't want you to talk kwa sababu first of all you think this is a joke and you do not respect your family.
Yeah.
Sawa? So nataka wewe unyamaze hapo na wewe nataka unyamaze because najua you are saying all these things to agitate this woman.
Kabisa.
There is nothing that is under your name. There is nothing this man has done for you. There is no ceremony or mahari imelipwa pahali popote. Najua hizo vitu zote you want to provoke this lady.
Yeah.
And don't be provoked, ma'am.
Yeah, I can't.
Tunajua vitisho ndogo ndogo.
I can't. I am a strong woman. Yeah, hiyo ni vitisho baridi.
I want to go through her phone.
Yeah.
Nione wanakuwa wakiambiana nini na mzee wako.
Yeah.
I will just search here my tea na her WhatsApp. Nione wanaambiana nini.
Mnashika tu simu za watu bila ruhusa zao. That's being disrespectful.
Wewe unyamaze. Nyamaza.
Mama Oti si utulie.
Haya.
Nitakupiga wewe.
Ai.
Sasa I want you to see this. Ndio huyo hapa mzee wako, that is his profile. And they talk. Okay? Huku ni kwa WhatsApp. Amekuwa akiongea na huyu msichana for a very long time.
Very long time.
I want to ask your husband a few questions. So, mzee, before hata nisome hizi messages, huyu msichana huwa anakulipa aje hiyo rent?
Analipanga cash.
Cash. Wengine wakitumia pay bill, huyu anatumia anakupatia cash.
We.
Sasa unajua huyu msichana, can I say something?
Hata I no longer pay. Babes wangu kweli.
Kesi yake ilikuwanga a little bit technical kidogo.
Okay.
She came to me at night. Unaona? Na ni kama mali alikuwa ametoka kulikuwa na issue. Unanipata? So she came to me akalia akasema I need a house.
Oh.
Unanipata?
So ni Msamaria mwema.
Sasa unajua sasa banki zilikuwa zimefungwa bana.
Nyamaza.
Unaona?
Kwa nini ule kijana mwenye alikuanga na shida hukumsaidianga all
Na mimi nikamwambia
Mama Oti nyamaza.
of a sudden ukasaidia Sharon?
sasa what will you do? Akaniambia in fact niko na 10,000. Akaniambia sasa hii 10,000, 5,000 deposit, 5,000 rent. Unaona? Nikai receive. Tukaandikishana nimereceive hiyo pesa. Na nikaona sasa because alinipea pesa cash, unaona? Tukaendelea na hiyo maneno.
Maneno gani?
Hiyo ya makash. Juu sasa she came late.
Kwa nini?
Sasa mtu akuja kwako.
Mama Oti, utulie to solve maneno.
Haya.
I'm ready to be the second wife. I'm ready.
Hakuna kwangu.
Nataka
Kunaye hakuna.
Moderator take over. Hapa sitaweza
utatoka.
Sasa ma'am, according to their conversations, ngoja nikuambie, mzee wako anauliza msichana hapa ati hii mwezi rada.
bana.
Msichana anamwambia najua deni nitalipa.
Mzee wako anamuuliza na cash ama ile design yetu.
Oh, design yenyu gani hiyo? Ni design yenyu gani?
Si ni cash tu.
Design yenyu gani?
Moderator, me tebu just go on with that convo bana. Juu sasa
Me I can't remember.
Nataka kujua ni design yenyu gani?
Sikumbuki hizo mastori unaongelea.
Mnalipananga na nini ingine apart from cash?
Mama usiniulize.
Eh, juu.
Msichana hapa akajibu akasema as normal darling.
Oh, okay.
Mzee akamwambia choose the venue. Huyu msichana anamwambia I wanna try it in your car baby.
Gari yenye niliongeza mimi mwenyewe niliongezea pesa tukaenda kununua.
Sasa tusipendane ndani ya gari yako.
Mama Oti.
Sasa wewe mzee, hebu mzee. I think let's excuse your husband.
Tusipendane na kuweka vitu za dunia.
Nipatie mic yangu please.
Ah.
Just leave, just leave. I think you are being disrespectful to my show and I don't need you to be here for me to finish the show.
Ah. Ondoka tu. Kwa gari yangu.
Mama Oti tutaongea.
Hakuna kuongea kama yeye.
If you cannot respect your family, why are you here?
Kwanza kwa gari.
We shall talk.
That is so.
Why are you here if you cannot respect your family? Ndo hii njia, pita hapa. If you don't want to respect your wife, unakaa hapa unaanza kucheka wakati tunakushika.
Jameni.
Why are you here? Huh?
Baba usiniache.
Hakuna baby mgani? Unacho enda.
Hata mimi naweza enda by the way, what am I doing here?
Amka, toka uende. Toka, amka uende. Na ujue uko ulali leo. Kwa hiyo nyumba ulali leo.
Sihami.
Kuhama na unahama. Kuhama mtaenda kuitania huko babe. Na darling, sawa?
You need to put your man into accountability.
Huko amkai.
He needs to be accountable for this.
Kabisa.
Because sasa ndo huyo anaenda and we are finding him anaongea huku na msichana wakifanya mambo kwa gari.
Ai, hapo hapo wewe kwanza unatoka kwa hiyo nyumba yangu unatoka.
Mimi usiniguze, niko expectant.
Leo na unatoka. Leo unatoka hiyo expectant yako hiyo ya kujiwekelea hiyo. Leo naye.
Niguze tu serikali ifanye kazi yake, but don't touch me mama.
Leo naye ulali kwa hiyo nyumba. Jua tu hivyo.
I think you need to go and talk to your husband.
Eh.
Kuja msichana. Kuja msichana. Fuata sisi. Mm? Na najua na behave hivyo kwa sababu hataki umuulize maswali.
Hakuna baby vitu gani?
Hataki umuulize maswali.
Ndakuchafua.
Hmm?
Eh. Ati babe, babe nini?
Tunashika mtu huku akicheat alafu anaanza kujichekesha hapo.
Babe, imagine. Aje.
Why? And then he's leaving. Hmm?
Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Ni nini sikupeangi? Ni nini sijai kupea? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ya? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Umejiweka kwa vichaka kwa vichaka sijui.
Unipei peace.
Peace ya nini? Kama wewe mwenyewe unipei pia, unipei peace unataka upewe na nani?
Sasa Mama Oti, hii ni mambo ya boma.
Hakuna cha boma.
Go there.
Wewe ndio umenifanya mpaka nikaitana. Eh, juu from the word go nilikuuliza who is Sharon. Ukaniambia hujui. Mimi mwenyewe nikapeleleza mpaka nikajua hivi tuko zenye mnaendelea.
Songa hapa msichana.
Alafu ukaruka ukasema hujui Sharon. Sasa unasikia Sharon si anasema nini amekubebea mimba. Si umesikia amesema hivyo? Eh.
Ni true, niko na
So unataka aje? Wewe nyamaza kwanza. Unafaa unyamaze. Unyamaze. Nikiongea funga mdomo.
don't touch me, niko expectant. Mimi sitaki mambo zako.
Expectant vitu gani?
Punguza mdomo, mimi unanisumbua. Mimi I'm waiting for my babe.
Mimba ndio kusema nini? Kwani tumeona wewe ndio wa kwanza?
Sijui, maybe.
Wewe ndio wa kwanza?
You can.
Mimi nimebeba wawili and I'm still beautiful as you can see.
So do I care? Do I care, mami? Do I care?
So wewe acha utafuta wako ujitengenezee.
Mbona nakuacha? Amekuacha kwa interview, shauri yako.
We tafuta wako.
Enda ongee na mzee wako.
Tafuta wako.
But Mr. Mind kwa pili, but I'm real.
Hakuna wa pili.
Watu wangu hatakosa baba.
Oh, unataka aje? Ni mimi ama ni yeye? Tuambie sahi.
Ni nyinyi wote.
Hakuna. Kama ni cha wote mimi am out.
Mama Oti ya sasa hizo unaanza gani?
Then go. Hakuna mtu amekushika.
Funga mdomo. Msichana funga mdomo. Mimi niliona dunia mbele yako.
Wewe kazi ya huyu mzee wako ni kuambia huyu msichana hapa ati why did I not meet you before I met my wife?
Kazi yako tu ni ma message hapa. Ebu surely.
Yeah, relax me.
Hmm? Huyu msichana ati
What is that? Surely.
Mama Oti.
that's my boo. Can't wait for you to see
Surely.
Mama Oti.
my titties.
Surely.
Mama Oti, relax. Eh?
Huh?
Ni relax ukiambiana hizi vitu zote malavidavi nini nini mimi sijai
Tulia. Mama Oti. Mama Oti, relax.
He's the father of my kid.
kufanya.
Mama Oti.
Hebu kwanza muache, toka.
Baby, don't touch me.
Mama Oti. Mama Oti.
Hebu muache.
Mama Oti, relax.
Muache.
Unajua ako na ball.
Tutakosana.
Niko na ball.
Ako na ball, ako na ball Mama Oti.
Ball vitu gani? Hebu kaa huku.
Ako na ball Mama Oti.
No, usinijaribu.
Ball ndio nini? Wacha kushinda.
Mama Oti, please.
Wewe si wa kwanza kupata mimba.
Mbona force? Mimi sitoki by the way. Sitoki.
Imagine huko ulali.
Watu wangu hawakosi unini baba.
Make sure the lighting is good.
Kwangu naye ulali.
Ni kwangu ama ni kwako?
Huko ni kwangu.
Wewe utaenda pengine unaendanga biashara 2 weeks, 1 week huko.
Mama Oti, tulia.
Na chama sijui nini mshene.
I am a business lady na najua kujitafutia, si kutegemea za wenyewe.
Hata mimi ni business lady. Nishajipanga lakini Watoto wangu hatakosa baba.
Hakuna. Wewe unaamua aje? Umeamua aje? Ni mimi ama ni yeye? Choose one.
Ah, no, ah, ngoja,
Eh.
Why one?
ngoja.
Choose one.
Ngoja, ngoja.
Why one?
Choose one. Ni mimi alipa. Wewe enda tafuta wako. Achana mabwana za wenyewe. Bwana yenyewe sumu.
Sijasema mabwana, mimi I'm okay with.
Mama Oti. Mama Oti.
Ama nikuchafue tu vibaya.
Mama Oti. Hebu ngoja, hebu sikia.
Chafua, sina shida. Watoto watakuwa tuna baba yao.
Mama Oti, sikia.
Baba mgani?
Hebu mom sikia hizi because these two they have been talking for a really long time.
Yes.
Ati mzee wako anaambia huyu msichana a girl baby.
Mhm. A girl baby.
Msichana anasema hi honey.
Ni hata mimi unanitanga hivyo?
Si nilikuwa nakuita hivyo.
Anamuuliza.
Unanitanga hivyo surely.
Hiyo ilikuwa toki yetu ile time nilikuwa na kusero.
Hakuna. Oh, so sasa nimebeat.
Ah, ah, Mama Oti acha Ah, ah.
Nimebeat, si ndio? Sasa nimebeat.
Mama Oti, unajua sasa uko tu sawa lakini
Nimebeat, si ndio? Oh, nimekonda. So anafaa wewe ndio umenona wapi wewe?
Mama Oti.
Wapi?
Mama
Wapi?
Na bado sijakula pesa vizuri.
Oh, ni pesa tu nataka kukula.
Na kubeba kwa gari tukienda road trips. Nani hapendi pesa? I love money.
Gari gani?
I love Hata uongee mingi usiongee mimi I don't care.
Unaongelelea gari yenye hata hujui ilitoka wapi?
I'm not leaving.
Gari hujui ilitoka wapi?
Watu wangu hawatakuwa ati nini fatherless because of somebody like you.
Oh, for your information, wacha kujipea hopes za bure.
Msichana wa Kikisii sitaki kujua.
Wacha kujipea hopes.
Utajipanga.
Kai.
Wewe ni msichana wa Kikisii?
Yeye.
Yeye. Na wewe ni wa wapi?
Babes ujibu hiyo.
Babes, hebu stop. Wacha kushinda ukiitana babes.
Mama Oti.
Wacha kushinda ukiniambia mama Oti.
Kitu yenye naona hapa this man. Songa hapa kidogo.
Mama Oti si utulie.
Yaani mnacheka nyinyi.
Huyu
Sasa ile mimi niko very serious.
Huyu mzee hajali kuhusu hii ndoa.
Munacheka? Eh.
Okay?
Haujali, si ndio?
Huyu mzee hajali kuhusu hii ndoa.
Unajua, can I say something, moderator?
You don't care about your marriage.
It's not that I don't care about my marriage. Unanielewa?
Nyamaza.
Mama, Moderator, moderator, moderator.
Nyamaza.
Si ati I don't care about my marriage.
Then why is this not a serious thing for you?
Unapata? Unafaa uulize swali moja na hujauliza. Where do I come from? Culture yangu ni gani?
So culture yako na marriage inakuja wapi na wapi?
Unanielewa? Hebu sikia, unajua wanasemanga A Luo man is jadoho.
Hakuna.
Doho ni mtu ako na bibi wengi.
Okay.
Unanipata? So mimi as a Luo man having another wife is no big deal. Culture yangu imekubali. Unanielewa?
Lakini tukipendana na wewe.
Na sasa moderator, acha nikuulize swali moderator. Wewe ukiona huyu madam, hebu muone moderator. Just look at her. Si unaona ako sawa?
Yes.
Unaona?
Oh, niko sawa lakini umeenda kutafuta nje.
Sasa moderator, si ati nimeacha ateseke.
Wacha kuwa na
Oh, light skin.
Unaona?
Amzalie wa light kidogo.
Moderator.
Oh.
Tulia, si ati nimeacha ateseke. As you can see she's enjoying life.
Okay.
Unaona? Nile niko na so much love to share. Unanielewa?
You have so much love to
Eh, sasa hiyo ni
That's why Ngoja, ndio maana unaambia huyu msichana vaa dera peke yake ukikuja, nimepatia CCTV off ya 2 days.
Hiyo ni kuniambia We.
Yeye anakuambia ati oh, Anita the CCTV.
No wonder CCTV iko inafanya, kumbe ulikuwa unakaniambia imeharibika.
Ngoja kwanza, Ngoja mam.
Ah.
Huyu CCTV sio CCTV, CCTV ni Anita. Oh, Anita the CCTV.
Eh.
Wewe unasema yeah. Anakuambia can't wait for the sugar cane and you to and to be licked by you. Wewe unamwambia we will do it on my bed. Msichana anakuambia on my way.
Kwa hivyo
So hata sio mara ya kwanza amekuja kwako.
Kwa hivyo kwa my matrimonial bed ndio mlikuwa mnafanyia hizi upuzi.
Moderator, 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 moderator.
Nilikuwa biashara.
Mama Oti, Menoti yawa.
Ongelesha huyu bebu wako, achana na mimi. Ongelesha huyu bebu wako.
Sharon.
Unashtuka nini?
Sharon.
How are you yote tukiwa na yeye?
Sharon.
Mnaitananga darling, mwite hata darling.
Nimesema watu wangu hatakosa
Mwite hata darling.
Just move, we will adjust.
Okay,
Cheki, cheki, Sharon. We, Mama Oti.
Tusonge hivi, tusonge hivi.
Na tutakosana.
Nani anaitwaje? Moderator.
Tutakosana.
Let me tell you something.
Wacha kushinda ukishikashika mzee wangu.
Mimi nimesema usinishike
Kama hapa, kama hapa.
Expectant vitu ngapi? Wewe ndio wa kwanza.
Sharon, nani moderator.
I don't know.
Tutakosana. Hebu toka.
Moderator nilikuwa nasema Kai, unajua mtu aliuliza hapa.
Sharon, about
Tutakosana.
Moderator. I was telling you something.
Wewe you are not serious with your life.
Unajua-
Alafu unaona mpaka saa
Hata kama you are a Rastafarian.
Eh.
hii venye ananiondokea, unaona mali yako wapi na ako very comfortable.
Love is beautiful thing.
Haya basi si muende basi hivyo.
So huyu ndio mtu ambaye unataka kukaa na yeye.
Umechagua.
Me, I'm okay with him.
Mimi nakaa na wote.
Hakuna.
Mimi moderator.
Designer mimi ama yeye.
Moderator. Mimi moderator.
Sitamani tukiwa wote.
Hakuna.
Mimi sifukuzi mtu yoyote.
Hakuna. Sitaki light skin.
Tulia tusikie mtu mmoja.
Moderator.
Yes.
As I was telling you, ukiangalia health zao madem, nimeweka fiti.
Hakuna.
Unaona?
Oh.
So moderator, I am not chasing anyone away.
Okay.
I want all of them.
So you are just adding, you're not chasing anyone.
Ai, moderator ulienda shule.
Wewe you went to school. Hii ni akili hii. Na huyu anaelewa mambo haraka.
Haya, sawa, count me out.
Ah, Mama Oti, sasa unaenda wapi?
Count me out.
Mama Oti, you are always out.
Hizi upuzi zenyu, drama zote hizi.
You are always out.
Mama Oti.
Mimi I can't.
Mimi nitakusaidia wakati hauko, tunalea watoto wote.
I can't. I can't. I can't.
Moderator.
I can't.
As I was saying,
Usinishike, niko na ball.
I can't.
Sasa hebu simama tu hapa mzee.
Mimi siwezi kwa na wewe. Ati nisemange niko na co-wife.
Tusonge hapa kwa Tusonge hapa.
Ati niko na co-wife.
Alafu pia kwa na nini
Songa hivi,
Ball ndio nini? Kwani wewe ndio wa kwanza kuwa na mimba?
Ukiona Gen Z co-wife ni vibaya.
Hakuna, hakuna.
Mama Oti,
Sitaki.
Uko na mambo gani?
Ah, ah, count me out.
Mimi I'm okay, imagine. Mimi sitoki.
Count me out.
Wewe kwa sababu umeamua mam kusonga hapa hivi. Si mimi nasikia nyinyi mnaanza familia. It is good.
Eh, wameanza familia.
No, imagine
It is good mnaanza familia.
Hataki kudanganya. Hii ni kitu ilikuwa ina happen. Watu kwa tunamuinvolve because tunamrespect. But since amekuja hapa, tumwambie tu kwa mimi I'm expecting.
Na sasa tulikuwa, in fact tulikuwa tumeamua we are going to announce it with ceremony.
Oh, okay.
Unanielewa?
Si ni wazuri.
Eh.
Yaani mnanikosea heshima mpaka
Nimeinterfere na nini? Si unapewa shopping, si unapewa kila kitu. Mimi maoni nimeinterfere na nini?
No,
Na kurespect kama nini first wife, ni respect pia.
Mimi niko very busy kutafuta maisha ya watoto wangu na familia yangu.
Mimi
Maisha ya watoto wetu.
Wewe uko very busy hapo kukula pesa zenye hata hujui
So naenda kwa mother
Sasa ngoja mam, ngoja kidogo niulize mzee wako.
inatokanga wapi.
So nyinyi mnafanya mambo yenyu hapo, lakini me I want to ask your lady.
Ask
Your ulisema anaitwa aje kwa lugha yenyu?
Huyu anaitwa huyu.
Eh.
Huyu is my nyeka.
Nyeka.
Manyeke.
Manyeke.
Eh.
Sasa huyu your Manyeke.
So huyu ataita huyu nyeka, yani my co-wife.
Oh.
Unanielewa?
Unanijua?
Eh. So this is huyu sasa huyu.
Unanijua?
This is the first wife.
Usishinde ukiniambia ambia mambo ya bolo.
I want to ask Nyeke. Nyeka.
Wewe si wa kwanza kupata mimba.
Nataka nimuulize Austin ni nani?
Eh.
Si mnaanza maisha. Anasema ako na mimba yako ya twins. Austin ni nani kwa maisha yako?
Who is Austin?
Kwa nini anakuambia my love I enjoyed the other night with you?
Ooh.
Austin ni one of my ex. Huyo ni wa kitambo, hizo ni text za kitambo umesoma.
Si za kitambo.
Ni za kitambo, imagine.
Mzee.
Niko na mtu mmoja.
Mzee. Ukikumbuka date ya leo, hii kitu ni ya juzi. Literally juzi. Huyu mzee ametext huyu msichana anamwambia my love I enjoyed the other night with you.
Gold digger.
Huyu akajibu akasema but the problem babe, it was too short.
Ooh.
Babe, who is Austin?
But baby, you trust me, right?
Na
Unajua labda watu wamepanga mambo, you trust me.
tebu ngoja, tebu ngoja, tebu ngoja. Who is Austin?
Austin is my ex.
Your ex.
Si nikwambia nini?
Na hii text ni ya 2 days ago.
Eh.
Si huwa anani text sometimes. Babe, you know me, I don't lie.
Na it was too short. No, I know you don't lie. Mimi nauliza tu swali. Who is Austin?
Austin ni ex wa mine.
Na ex wako unaongea naye 2 days ago. Seriously, babe?
Yeye mwenyewe alitext.
Huh?
Tulikuwa tuna text kuflirt, mimi sitakudanganya. We
Hii ni ya kuflirt.
Mlikuwa mna text kuflirt.
Babes, unanijua mimi.
Na too short. Mna flirt na too short.
Too short. Eh, too short. Ilikuwa too short.
Babes, unajua tuko na kuflirt.
Sasa opposite ya too short ni too long.
Eh.
So ingekuwa too long haunge complain.
Huyu mzee anamwambia ati I was high babe, promise next time it will be longer.
Hebu sikia. Mimi hutaniletea ugonjwa kwa nyumba.
Who is this guy?
Mimi unataka kuniletea ugonjwa?
But you trust me.
Unataka kuniletea ugonjwa?
Niko na ball yako. Hizo ni vitu za
But you know, sasa kile tutafanya hapa hivi, I think sasa hii by the moderator,
Unataka kuniletea ugonjwa?
Alikuwa na nini?
By the way, moderator, moderator, Moderator.
Unasikia bado huyu ako bado na mtu mwingine nje. Hakuna, hakuna, hakuna.
Moderator. So moderator, by the way,
Mimi nataka ukwashe ni huyu msichana, si huyu ni msichana wako Nyeka.
Eh.
But
Muulize Austin ni nani? Why are they intimate?
I think moderator.
Why is she telling, ngoja kwanza, why is she telling him you are the only one I love? Thanks for the shopping, I won't mind doing it with you again. Anafanyiwa shopping, ana exchange for sex.
I love this man.
Babe, who is Austin?
Oh.
Ex wangu.
So moderator, I think hii ndio inatupea evidence why nilioa Mama Oti. Unaona? Because sasa unajua yeye amefanya nione vitu sikuona.
Huyu amefanya uone vitu hukuona.
Mama Oti.
Okay.
Unaona kama si drama, unaona hatungepata hii revelation.
Okay.
You get the logic? So that's why I married Mama Oti. That's why she has my kids, because of wisdom.
Okay.
She's a wise woman.
This is a wise woman now.
Very wise.
After kumuita mama wa kelele.
After kuniita mama kelele.
Hii ni wisdom. Unaona?
Unaona mimi napenda kelele.
Na huyu
So babe, unafaa useme who is Austin?
Na kwa nini bado unamuita babe?
Unamuita babe.
Kwa nini unitrust?
Huh?
Mbona
No, we just need
Unamuita bado babe.
We've been with you for those 2 days. So mtu akinitext flirt kidogo.
unafaa uniambie Who Austin is.
Hiyo ni kuflirt.
Simisha kwambia my ex wananitafuta.
Mimi sina shida, tutaenda.
Alafu ukaniambia huna shida, then why unakata mbona unasifia Mama Oti sai?
Mimi what we are going to do, what we are going to do, eh? Tutafanya vitu pole pole.
Na siendi, Mama Oti.
Unaona?
Kwenda na unaenda.
What we are going to do, sasa huyu Austin tunafaa tujue ni nani.
Hey! Kwenda na unaenda. Eh.
Number one, alafu number two, DNA ndalipia. Hiyo sina shida.
Sitafanya hizo vitu zote, sina hiyo
Eh, juu hata
Unaona?
time.
maybe hata hiyo nini si yako.
Is she even pregnant?
Eh?
Is she even pregnant?
Eh, maybe hata yuko pregnant ni kujifanya.
Ah, sasa unajua kama na hizi ma revelation hii sasa ni mambo medical.
Okay.
Sasa ni hospitali ndio itatuambia.
Okay.
Unanielewa?
Because maybe she just wants the money that you guys have.
The money, of course, huyu ni gold digger, anataka tu mali.
Yeah.
Who doesn't like money?
Because ongana ngoja mzee, nataka usome hapa.
Napenda pesa ni ukweli.
Uh-huh.
Huyu msichana ana text Austin anamwambia nini? Babe,
Babe, you promised me a ring and marriage. I am waiting. The cold is too much.
why would she be asking an ex that?
Hey, ex.
Hmm?
Ex of all the people.
The cold is
Ex.
So Mama Oti unafurahi.
too much. Sasa by the way, wewe unasema wewe babe, unasema the cold is too
Sana ni kuona kitu unafanya. Na unajiita
Don't touch me,
much
hapa hivi ati
babe. Kama unitrust unitrust.
na unaniita you are tea.
Mimi sijitetei anymore. Kama unitrust unitrust.
Eh.
But I'm carrying your baby.
hakuna cha baby.
Kama haunitrust, haunitrust.
Huyo baby hata si wako. Utajuaje hata huyo mtoto ni wako?
Sijitetei anymore. Mimi nishakwambia hao ni ex.
Utajuaje hiyo ball ni yako?
Mama Oti usinisumbue, mimi I'm expectant.
Hiyo ball si yake hata.
Whatever.
Eh, wewe ni
Ah, this is
Sema tuna mdomo wako.
opportunist tu.
huh?
What do you want to do? Kwa sababu wewe, wacha nikwambie kitu moja, unaharibu familia yako kwa sababu ya
Mhm. Niambia.
Sababu ya eh.
huyu msichana.
Mhm.
Huyu msichana, she's not to be trusted.
Hatujaingilia mambo yao, tunaharibu aje? Ni leo amejua kila kitu na tumekaa for more than 3 years.
Lakini unajua kile tutadu, what we are going to do, eh?
Why? Ndio mbona leo ndiye amerealize tumeharibu na nini?
Wewe umekuja kuharibu ndoa ya wenyewe na bado uko na watu wengine huku.
Is it wrong?
Eh, uko na watu wengine nje.
Mnapromisiana marriage huku unakuja kuharibu marriage.
Na mpaka hata rent ulipangi.
Is it wrong mwanaume kunioa pili na mimi niko ready ku accept?
Oh.
Mwanaume akuoe wa pili na uko na mwanaume mwingine.
Me I'm okay. Huyo ni ex wangu. Na hizo ni text za kitambo.
Ex na mlichat juzi.
Ulionea wapi, Mama Oti? Wewe tulia.
Na si ndio imeandikwa
Si ndio hii evidence?
Wewe Mama Oti
Ndio hii
2 days ago.
utatulia.
evidence.
Hii si ni 2 days ago.
Babe, unaniruka mimi mbele ya kila mtu.
Hmm? Si mimi, si hii ni simu yako ama hii ni simu yangu?
No, now una go against me.
No, let me ask you. Ngoja, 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 ngoja. Hii simu ni ngoja.
After everything, you are going against me, babe.
Hii simu ni ya nani?
No, accept it. Like una go against me.
Wacha kuruka mama, ujibu swali.
Hii simu ni ya nani? Whose phone is this?
Of what people you are going against me.
Ah, jibu swali.
No! Whose phone is this?
Wacha kujifanya unalia.
Hii simu ni ya nani?
Wacha kujifanya unalia.
Unajua sasa hii
Opportunist.
Mama Oti, punguza mdomo.
ni kamba,
Opportunist.
Nitoke lakini
Opportunist.
madam,
siendi na
Eh,
madam,
silii.
kwenda unaenda.
madam,
Silii anymore.
Unalia, utalia sana.
madam.
Sahii kwanza hata sijui nani atakuwa anakulipia rent.
Sasa hii simu ni ya nani?
Babe, ukitaka tuende DNA, ukitaka everything, but that's my ex.
Oh, hii simu ni ya nani? Eh. No, but hii simu ni ya nani?
Na wameipata hata hiyo si yangu.
Hii simu si yako?
Eh,
Hii simu si yako? Eh.
Sasa unaona wewe ndio unatembea na muongo. Wewe ndio umekuja umeharibu boma yako, unatembea na mtu muongo.
muongo mtupu.
Hii simu si yako?
Babe, I don't know, see things straight at this time.
Eh, sahii umekosa kuthink straight, si ndio?
All things straight.
After umepatikana mwizi muongo.
Eh? Sasa.
Babe,
Huyu enda na yeye.
Ah, ah, hii hapana hii.
Babe.
No, wewe umenifanya makosa.
Eh.
Yeah, chukua huyu enda na yeye. Shika
Mama Oti.
Eh, mimi unafaa apologize hapa kila kitu mbele ya hii kamera juu
simu yako. Mom.
Mama Oti.
wewe ndio uliona mimi niko na makelele ukiamua kwenda kwake.
Mama Oti.
Mama Oti uko na
Hii
Ni nini
wivu.
Wewe nyamaza.
amekuonyesha?
mambo tutaongea.
Kuongea nini? Tuongelelee hapa ishe.
Eh?
Yeah.
You know what has happened? Na ndio kwa maana nilikuoa. Ndio kwa maana you have my two kids na yeye. Hawa watoto ni question marks tunaweka hapo.
Sasa ndio
Unaona? No,
Wewe kwenda
umerealize.
because you are wise.
huko.
Unaona, you are wise. And I knew, unajua when I saw you, I saw wisdom.
Wacha kuni sweet talk saa hii.
You know, I was marrying wisdom.
I am very serious, don't laugh.
Babe, pole. Unajua you have revealed something. Unaona? Na ndio kwa maana I have been with you for 7 years. Unanielewa?
Alafu mtu ametokea from nowhere.
Mdanganye na mdanganye.
So what we are going to do?
Nowhere amepata kuna mali, yani anataka tu
Ah, ah.
So Baba Oti,
aingililie tu hapo.
Eh?
after hii all time tumekuwa na wewe, text peke yake inafanya sasa unaambia bibi yako hivyo mbele yangu.
Ah, ah.
Yes.
Mimi no.
Do you think I care? Do you think
Yes, I'm the main chick.
Ah.
even I care?
Kwani unasikia wivu?
Babe, babe,
Eh?
Unasikia vibaya?
babe.
Huyu kwanza ni my babe.
Do you think I care?
Eh?
Acha ningoje Austin wangu akuje basi.
Eh? Babe.
Eh, kwenda kabisa. Gold digger.
Na usiniambie hivyo wewe.
Kwenda.
Usiniambie hivyo.
Opportunist.
Siendi, utanipata home.
Kwanza uko kwangu. Saa hii kwanza tunaenda hiyo vitu zake zinatolewa kwa hiyo nyumba.
Ni home unanipata.
Hmm?
Yeah?
Kwanza nitang'oa roof.
Hizo vitu enda utoe mpaka enda ung'oe roof.
Nitang'oa roof. Lakini babe.
Leo alali huko. Enda bye.
Angels, I'm going to cut this here kwa sababu at the end of the day, mom, wewe ndio umejua ukweli and that's what you wanted, si ndio?
Sawa.
These people, they are not serious kwa sababu kama mzee angekuwa serious na familia yake, angeenda nje in the first place.
Yes, nilikuwa nataka kujua ukweli. Ni ukweli.
Na inaonekana hii mahusiano yake na huyo msichana imekuwa ikiendelea for a minute.
Yeah.
Yes, that's been it from me, Angels.
Eh. Wenda.
Mniambia what we are thinking, and as always, giving up should never be an option. Bye.